Habari za saizi bani wetu wa ITV, karibuni katika kipindi mkipendacho cha habari za watoto, na leo tutakuwa nami rafiki yako Allen Zuri pamoja na
Mami Athmani, bila kumsahau Amani Suleiman ambaye yupo studio na anatuletea habari hizi.
Karibuni.
Karibuni.
Ifuatayo ni taarifa habari za watoto kutoka hapa ITV. Jina langu ni Amani Suleimani. Karibuni. Hatimaye mtihani wa moku kwa wanafunzi wa darasa la saba mkoa wa Dar es Salaam umefanyika baada ya kuahirishwa kwa muda mrefu. Wanafunzi wa St. Mary wameonekana wakifanya mtihani huo kwa utulivu mkubwa na kwa kujiamini kwa kuwa walipata muda mrefu wa kujisomea. Hata hivyo, wameeleza furaha yao kwa kuwa mitihani hiyo waliusubiria kwa muda mrefu.
Kwa nini tumejisikia vizuri kwa sababu mtihani tulikuwa tunausubiri kwa hamu, kwa hiyo tunatarajieni tu kuona matokeo bora. Mtihani ulikuwa kawaida na tutegemea matokeo mazuri.
Okay, unawaambiaje watoto wenzako ambao wanakutazama sasa hivi?
Na shauri wajitahidi kusoma, wasiwe na mwisho, yani wasiwe wanacheza cheza sana, na hata kama wakisoma wapate na muda nao kupumzika kidogo, wapumzishe akili.
Namshukuru Mungu ametuwezesha mpaka kufikia hapa, na furaha kubwa kupitia mtihani huu kwa sababu ndio tulikuwa tunasubiria miaka mingi sana. Tangia mwaka jana tulikuwa tunasoma kwa ajili ya mtihani huu.
Uko umejiandaje kwa mtihani huu?
Nimejiandaa vizuri na tuombe Mungu kwamba tunaenda kufaulu. Wanasema in God we trust, tunaenda kufaulu. Wako vizuri, tunamshukuru Mungu tumeletewa wasimamizi wazuri na wanatusimamia vizuri tu, na hamna tatizo lilotokea lolote baya.
Unatoa wito gani kwa wenzako wanaofanya mtihani huu?
Na watoa wito kwamba waendelee kusoma na waendelee kujifunza. Sio mtihani wa mwisho tu, bado tuna mtihani wa taifa ambao unatukabili mbele yetu. Kwa hiyo wasilale bali wachangamke, waweze kuendelea mbele, wapige hatua.
Naye msimamizi aliyekuwa akisimamia mitihani hiyo katika shule ya St. Mary's iliyopo Mbezi alikuwa na haya juu ya watoto hao.
Kwa kweli changamoto, yani watoto wako vizuri, hawako vibaya, ni watulivu kwa ujumla, mitihani wanafanya vizuri, tunaona wana maandalizi mazuri kwa kweli. Miaka ya nyuma mitihani ilikuwa inafanyika kwa wakati, lakini mwaka huu hatujaelewa ni nini kilichotokea.
Una wito gani kama inapotokea tatizo tena kama hilo, angalau watu waambiwe nini ili wajue kwamba imeahirishwa kwa sababu gani?
Yani ni viongozi wetu, yani kutoa, yani kusema kwa wakati kwamba ni jambo gani ambalo limefanya waahirishe mitihani, ili na wazazi wakae wakijua kwamba mitihani haitafanyika kwa sababu gani.
Wanafunzi wa Harvard Primary School wameonyesha uwezo mkubwa katika somo la muziki. Hayo yalikutwa na mwandishi wetu wakati wa watoto hao wakijifunza somo hilo na kuonyesha uwezo wa kutumia vyombo vya muziki. Hata hivyo, mwalimu wao alionyesha uwezo mkubwa katika ufundishaji wake na kuhakikisha kuwa kila mtoto anaelewa.
Wanafunzi wa madarasa ya awali katika shule ya St. Mary iliyopo Mbezi wamekuwa na uwezo mkubwa wa kutambua rangi kupitia matunda wakati wakijifunza somo la kuchora. Watoto hao mbali na kuwa ni wadogo, wameweza kuelezea vizuri matunda na kutaja rangi za matunda hayo. Mbali na kuweza kuyaelezea matunda hayo, wamekuwa na wimbo maalumu wa kuyataja matunda na hivyo kumfanya kila mtoto kushika vizuri kwa kutumia wimbo.
This it is banana. It is color yellow. This it is apple. It is color red. This is papaya. It is color green and orange. I like to color mango. I like to eat mango. I like its color yellow. This is grapes. I like to eat grapes. Is purple and green. This is green. This is watermelon. I like to eat watermelon. It's green and red.
Tunaendelea na habari za watoto na sasa ni habari za michezo na burudani kwetu sisi watoto. Watoto wengi hupenda kujifunza michezo wawapo mashuleni wakati wa mapumziko. Watoto hawa madarasa ya awali wa St. Mary's walikuwa wakicheza michezo mbalimbali pamoja na walimu wao, huku walimu wakihakikisha kuwa watoto hao wanakuwa na usalama wa kutosha. Michezo imekuwa ni sehemu kubwa ya burudani kwa watoto, hasa pale wanapopata muda wa kucheza michezo mbalimbali na kukutana na wanafunzi wa shule tofauti. Hayo yamekutwa na mwandishi wetu wakati watoto wa Makini Academy na Right Way walipokuwa wakiogelea na kucheza michezo mbalimbali, ikiwa ni utaratibu waliojiwekea kila siku ya Ijumaa ambapo watoto hao hupelekwa kwenye michezo hiyo. Hata hivyo, mwandishi wetu alipotaka kujua usalama wa watoto hao, alipata nafasi ya kuongea na mwalimu anayesimamia michezo hiyo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli sio kazi rahisi, ila Mungu anatusaidia sana kwa sababu kwa kila darasa kuna walimu wa kutosha. Kwa hivyo walimu wamezoea, watoto wamezoea walimu wao. Kwa hivyo ni rahisi sana, yani tunaingia kwenye maji baadhi yetu na watoto wanafata mwalimu wao. Kwa hivyo it's very easy, ni rahisi sana kuwa control kwenye maji, kwa sababu mwalimu akiwaambia msifanye hiki hawafanyi. Yani kwa hivyo ndivyo tunavyojipanga, inakuwa rahisi. Kwa hivyo tuko kuanzia darasa la baby class ambao ndio wadogo zaidi, kuna wa lower class ambao ndio wanafuatia, wa middle class, alafu kuna wa pre-units.
Na idadi ya walimu waliokuja ni wangapi?
Wako walimu 18.
Watoto hao wote wanajua kuogelea au wengine ndio mnawafundisha?
Wengine hasa wale wadogo kabisa ndio kama unavyoona wanazoea maji, bado hawajafika kuogelea. Ila wale wakubwa wa pre-unit wengi wao wanajua kuogelea, kwa sababu hizi lessons zimeanza ni muda mrefu, sio sasa hivi. Shule yetu ina utaratibu wa hizi lessons, kila Ijumaa watoto huwa wanakuja wanaogelea. Kwa hivyo most of them wana uzoefu kwenye maji.
Mpaka hapo nimefika tamati ya habari za watoto kwa leo. Usikose kutazama marudio ya vipindi vya watoto ambavyo vilionyeshwa kwa wiki nzima mara baada ya habari hizi kwa watoto. Ulikuwa nami msomaji wenu Amani Suleimani, mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.